Haya, mje kumekucha vipenzi vyangu, mje, umbea ni afya, mje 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 mpate afya ya akili, mpate afya ya ubongo. So mnakaa kaa tu majumbani kwenu, hamsikilizi umbea, muangalii umbea, ubongo utaconfuse kila siku nawaambia. Uzeeni mtakuwa mataila au mtazaa watoto cha dede, mtu unamzaa mtoto haeleweki. Basi bwana, mje leo umbea wa moto moto. Jamani, nimemleta kwenu bibi Zari na mumewe, si mumewe, si mchumba wake, mumewe, lakini ndo kashamuoa, ndo kashakuwa mume huyo. Ehe. Nyinyi mlikuwa mnasema oh, Shakibu sijui kafanyeje, Zari hawezi kuwa naye, mtoto mdogo tu huyo. Hasa alowaambia Zari anapenda wazee nani? Yaani alowaambia kwanza Zari anapenda wazee nani? Nyinyi mshawahi kumuona Zari ana bwana mzee? Mtu ana pesa, anajua kutafuta, bado tena apumuliwe na mzee inahusiana nini? Yeye anataka vitu fresh, vitu vibichi. Apumuliwe na mzee inahusiana nini? Mtu ana pesa yake. Huyo mwenzio anataka watoto wadogo, awaendeshe, awaburuze, wasugue kweli kweli gaga, hivyo yani. Kwa sababu ana pesa yake, anatumia pesa yake. Na ndio maana vitoto vinakuwa vinafanyeje? Vinajipeleka. Sababu Zari kwanza ana pumzi kama hivyo mnamuona hapo mwenyewe. Anafanya mazoezi, huyo mwanamke na ngai, mwanamke na nusu. Mtu yuko gym huko anapiga mazoezi hatari, anapiga na ngumi hatari. Sasa nyie vihedenswede mnaotaka kwenda kumuiba Shakibu, safari hii mtakoma. Kama mlibahatika kidogo kuwazuzua kipindi kile wakagombana siku mbili tatu, safari hii nendeni mkajaribu afu muone kazi. Mtakula ngumi nyie, mtachezea ngumi, mtachezea vichwa mpaka mtie akili. Yaani mtachezea vichwa, mtachezea ngumi mpaka mtie akili. Dada ndo huyo yuko gym, dada ndo anafanya mazoezi, dada ndo anajifunza boxer, dada ndo haelewi somo. Yaani haelewi somo. Yaani hapo kama naona anaposema sasa nasubiri vijana mke vyako hivyo. Kina Mwajuma Kiberege vije alafu nivionyeshe kazi. Sasa nyinyi wenzangu nyinyi, kina Mwajuma Kiberege watoto wa mwaka 2000 mnaojishaua, mnajua kupenda, mnajishaua, mnajua mapenzi, mnajishaua kubeba beba nginja nginja wanaume za watu, waume za watu, mnajishaua mabwana wote mnawachukua nyie, mashangazi wakose naniliu. Sasa hivi mashangazi wameamua kuingia jimu, ndo kama hivyo. Mashangazi wameamua kuingia jimu, wanahakikisha wanapambana mpaka kieleweke. Yaani kumchukulia bwana wake shangazi sasa hivi sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Maana kwanza unatakiwa uende jimu nao kaanze ngumi, upigane mama, upambane hatari. Uwe fiti mwili wako hakikisha umekaza ngangari. Ukitoka hapo ndo umchukulie shangazi bwana wake. Kwa hiyo mashangazi wenyewe wamefanya vikao vao, wameona mwisho wa siku waishie jimu, nyewe muogopi. Kwa hiyo Zari ndo kama huyo anafanya mazoezi. Basi bwana, mimi nimewaletea umbea mdogo, sio mkubwa sana wala nini. Bwana Zari Zarina anatarajia kuitwa mama kwa mara nyingine tena. Kwa mara ya tano. Mara ya tano, ya tano ndio. Anatarajia kuitwa mama Zari kwa mara nyingine tena. Sijui mnanielewa. Sio mara ya tano, mara ya sita bwana. Si ana watoto watano huyu. Kuna wale watatu watoto wa nani yule marehemu, alafu kuna Tifa na kuna Nilani wanasibu, yes. Watoto watano. Kwa hiyo ina maana huyo kimzani wa sita. Dada una kizazi wewe. Ka uko chini mwenzetu kaa una photocopy unafiatua tu. Jamani wengine mpaka tuhangaike tunywe mizizi, tunywe nini mpaka ukija kupata hiyo mimba uko hoi, umechoka. Lakini mwenzetu ukiamka asubuhi mimba, jioni mtoto, asubuhi mimba, jioni mtoto. Dada una kizazi kizuri wewe. Na uzeeki uko hivyo hivyo. Jamani ndo kwamba ni pesa au ndo kwamba nini? Make sielewi. Nikijiangalia mimi mwenye miaka 30 kasoro, hata 30 sijagonga, nikimweka na ule Zari mimi naonekana bibi, Zari anaonekana kijana. Jamani. Jamani ndo maana unaambiwa pesa bwana ndo kila kitu. Asikwambie mtu pesa ndo sabuni ya roho, alafu mwisho wa siku pesa ndo kila kitu, ina play part zote. Ukiwa na pesa bwana wewe uzeeki. Ukimweka mamangu mimi na ukimweka mama yake labda Nasibu, au ukimweka mama yake nani, unashangaa kabisa kwako kazeeka, pengine unalingana miaka. Jamani pesa sabuni ya roho. Jamani pigeni kazi. Jamani chapeni kazi wanawake wenzangu, tafuteni pesa. Jamani Tafuteni pesa jamani, siku hizi hakuna kuzeeka, hakuna kutoka makunyanzia uso siku hizi, hakuna sijui kufanyaje miguu kuuma, sijui hakuna kunini, maana age ikienda kidogo tutasikia oh, miguu kuinuka siwezi, miaka 50 sijui 40. Lakini Zari huyo hapo ana miaka 40 huyo, utasema ana ule ugonjwa wa miguu kama wanaumwa mama zetu, Au utasema ana pressure kama wanazoona ni pressure sawa, anaweza akawa nayo ya kibinadamu, lakini sio pressure ya vile. Jamani pigeni kazi, jamani tafuteni pesa, wanawake wenzangu, tafuteni pesa. Zari ndo kama huyo nilivyowaambia, anakaribiwa kuitwa mama. Zari ana mimba bwana ya Shakibu. Mwenyezi Mungu awajalie, eh? Mwenyezi Mungu bwana awajalie wapate mtoto wao mzuri tu, tena wapate mtoto mzuri mwenye afya tele. Mtoto mzuri mwenye afya tele. Sasa acha kwenda gym, maana wataniuliza umesema ana mimba, mbona anaenda gym? Nitaonekana mbea.